Kenya ikinitambua kama mchungaji, nimeisha. Na nitafanya bidii Kenya isinijue hadi uzeeni. Maana wakinijua nimeisha. Mke wangu akiwa hapa atakwambia huyu mtu hakuitwa Kenya. Mimi ninajua. Unaona ile crusade nilifanya Kisumu, si watu wamepona? Kitambo nimalize, Mungu ananiambia ushamaliza kufanya mchezo sasa, nenda ukafanye kazi yenyewe mataifa mengine.
Lakini hata hivyo mchungaji, madhabahu yamechafuka. Na yanachafuka kama kweli tu. Hiyo kitu inatutesa.
Alafu ni vigumu isafishike. Ningekuwa ninaishi Uganda, mungenipokea. Ningekuwa nimezaliwa Zambia, madhabahu ya Kenya ingenisikia. Lakini maadamu nimezaliwa hapa, ni lazima yawe machafu, ya Tanzania, ya Kongo iwe masafi. Ni lazima tumteseke. Nikuulize swali.
Niulize.
Ushawahi kusikia ninasema kitu mapema na ikafanyika?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Mpaka ni kama nilijua saa. Lakini ikishafanyika, umeangalia kile kitu anaandikanga hapo. Mambo kufanyika ni kufanyika, kwenda huko na unabii wako. Si wanaandikanga hapo?
Yeah.
Ni kwa sababu sikuitwa kwa ajili yao na hawana makosa wakinitukana. Hata sikasiriki. Maana mimi si pasta wao. Na pasta mwingine akija kutoka nje, akija watampokea. Maana hivyo ndivyo Mungu alivyopanga. Ni vyema wampokee. Lakini ikiwa huduma yangu ni bora kuliko yule anayetoka nje, basi kuteseka mtateseka tu hapa hadi mwisho.
Tuko na kilio na pia tunashukuru Mungu kwa sababu miujiza hapa tumeipata. Ni kweli hii microphone sijawahi tamani. Sababu unasonga, mimi naambianga vijana wangu kitu moja. Ninajua kisima changu sikunywi kutoka stream. I take this water from the source. Na mimi ninaondoka. Nimetoka hapa na meza ya Bwana nikapelekea mama mkwe. Akapona akiwa kwa kitanda ya hospitali.
Imagine, unaona hii maji, nani ashatumia hii maji ikamsaidia?
Yeah.
Hii maji serikali ya Kenya imewahi kuchukua kwenda kupima kwenye maabara yake iko na nini, pamoja na prayer cloth. Uzuri ni kwamba walipotea nayo, haikurudi. Siku nyingine DCI mwingine akaja hapa akaniambia, Pastor, mimi ni DCI, nimekuja kununua maji nipelekee mamangu apone. So siku ile Kenya itajua